Kulingana na ripoti iliyotolewa na polisi mapema wiki hii, inaonyesha kuwa kati ya miezi 3 iliyopita watu takribani 483 walijitia kitanzi kwa sababu tofauti tofauti. Kaunti ya Kiambu ikiongoza kwa visa hivi, ikiwa waathiriwa wengi ni wanaume haswa walio katika ndoa. Isitoshe, utafiti unaonyesha kuwa mwathiriwa mdogo alikuwa na umri wa miaka 9 huku yule mzee akiwa na umri wa miaka 76. Kulingana na ripoti iliyotolewa na polisi mapema wiki hii, inaonyesha kuwa kati ya miezi 3 iliyopita watu takribani 483 walijitia kitanzi kwa sababu tofauti tofauti. Kaunti ya Kiambu ikiongoza kwa visa hivi, ikiwa waathiriwa wengi ni wanaume haswa walio katika ndoa. Isitoshe, utafiti unaonyesha kuwa mwathiriwa mdogo alikuwa na umri wa miaka 9 huku yule mzee akiwa na umri wa miaka 76. Je, ni nini chanzo cha ongezeko la visa vya watu kujitoa uhai humu nchini? Hebu na tusikie. Habari yako na kwa majina unaitwa nani?
Niko mzuri. Kwa majina ni Simon Musembi. Mimi ni mwendeshaji wa pikipiki hapa Babadogo Stage.
Na una feel ni kwa nini visa vya watu kujitia kitanzi vinaendelea kuongezeka humu nchini?
Hakika hivi karibuni hiyo visa za kujitoa uhai zimeenea sana na zimekuwa mingi, na sasa sababu ya mambo kama hayo kutokea naona ni ukosefu wa kazi. Watu wengi hawana, tuseme sana sana youth hawana kazi, wanahangaika kutafuta kibarua, mahali wanaenda wanapata hakuna kazi, wanapata geti imeandikwa hakuna kazi, na huyo mtu anataka apate kitu, ndio alitoka mashinani ama ako mahali pale yako atafuta kazi na apate. Tena kuna hili janga lingine la tuseme corona. Hii corona inafanya kuwe na restriction, unapata mwenye anatafuta kazi hawezi pata kazi, na akipata kazi hawezi fanya kwa masaa ile inastahili. Sasa unapata mapato yake ni kidogo sana, na akienda pale kwa nyumba unapata mahitaji iko juu, ile mapato yake ni kidogo. Inafika mahali tu anaona yenyewe kusema ukweli, badala ashinda akisukumana na hii ulimwengu na hii maisha ngumu, heri tu ajimalizie.
Kitu ya kwanza, kuanzia COVID ianze, kumekuwa na upunguzi wa kazi, unapata kazi hakuna. Unapata ile stress, watu wanasimamishwa kwa makampuni. Ukienda nyumbani, either unaenda kwa nyumba uko na familia, unapata uko stress kulipa nyumba, vitu kama hizo ndizo zinachangia hiyo nini ya kujiua.
Visa kama hivi zinaongezeka kwa sababu ya mashida ya wale tunaoishi nao. Tuseme kwa mfano kama wazazi ama the guardians, unapata kuna vile yani akupendelei. Sasa unapata kuna yale maneno atakuwa anakuambia ya kukuvunja moyo. Sasa hatimaye utakuja upate unaweza fanya chochote, ama kwa sababu ya kuwa na yale mafikra unaweza anza kufikiria jambo kama kujitoa uhai, kunywa dawa ama kufanya mambo ingine yasiyo mazuri, yale mabaya mabaya. Ndio.
According to mimi, I think ni maneno na depression, kitu kama hiyo. Yeah. Unapata watu wengi sana sana mayouths sana sana wako depressed, kitu kama hiyo. Okay, wanaona hiyo ndio the only way wanaweza solve hizo mashida zenye wako nazo. Sasa wana, okay, ina result to kujitoa hiyo uhai. Wanaona hakuna mahali wanaweza enda ama kenye wanaweza fanya, so wanaona tu the only way wanaweza jisaidia ni hiyo tu, kujitoa uhai.
Kwa sababu ya hapa Kenya sasa tumekuwa na shida mingi sana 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 kutoka mwaka wa 2018 mwishoni, 2019 hapo 2019 mwishoni, yes. Kulikuanga na kuliingilia shida inaitwa corona hapa, na kutoka corona ikuje gharama ya maisha imepanda sana, na gharama ya maisha ikipanda inamaanisha watu wataingiliwa na stress. Sasa hii kitu inaitwa stress, watu wanaingiliwa na stress, mtu anaanza kusumbuka. Inakuwa sasa kama ulikuwa unapata mapato kidogo, inakuwa sasa ile mapato imepotea, imekuwa sasa uko na shida za kama ni school fee, kama uko na watoto watatu, school fee imekuwa sasa haipatikani. Sasa unapata sasa kama ulikuwa na hizo majukumu, unaona sasa stress imekuzidi na kuzidi mpaka inabidi sasa unaona hauna vingine venye unaweza fanya, unajiua.
Hii kazi wakati huu ni kazi ngumu sana, kwa sababu hata kuna machachi na wanajaribu kufanya Hata kuhutubia vijana, lakini vijana hawasikii kwa vile hata asubuhi sana kijana anaamukia hiyo ndawa ya ulevi, na ndio hiyo inatakiwa ichunguzwe sana. Hii mambo ya wakati huu imefika wakati mwingine ndawa ya kulevya imekuwa nyingi sana, na wenye kuuza madawa hawajali watu, kwa sababu wa vijana ni kama vile unaona watu naenda kwa pombe na wanajua pombe ni kali, pia na bangi inazidi kuwa nyingi. Hata mafikiro mengine inakuja kusema hakuna pesa, hakuna pesa. Na hii mambo ya kusema hakuna pesa ndio inaleta hata watu mingi wanafikiria mambo mingi, mtu anaona maisha yake ni kidogo, ndio anajiweka kamba.
Saa zingine naweza sema ni kama vile tuseme kama vijana, naona kama vile vijana, mi nafikiria, unaona vijana wengine saa zingine wanavuta bangi, naona hiyo bangi yani tuseme vile wanavuta bangi, naona wengine wanavuta bangi na wanakosa ile nguvu ya unaona kujicontrol hivyo. Alafu hiyo kitu inamshinda. Alafu labda ako na mawazo mingi zinampita juu, alafu anaamua kujinyonga.
Tukiangalia sana sana ni mambo ya vile hiyo corona imekuja, watu wengine pengine mtu amesimamishwa kazi, alafu sasa ile mapato walikuwa wanapata ikakuwa imerudi chini. Sasa mabibi kuelewa ni shida. Unaona ni kama sasa siku hizi umsaidii ama usaidii familia. Sasa inafika mahali unaona mtu anaona ajitoe uhai na atoe watoto akisema awache kuteseka. Unaona? Anaona ni kuteseka anateseka, lakini hajui ni vile nchi iko. Sasa kuelewa ndio inasumbua watu.
Kulingana na mwendo wa mawazo, janga la corona inachangia pia na watu kukosa makazi, watu kukosa pesa, kukosa ajira, na watu kama wako na familia inakuwa ni ngumu sana kwenda kuangalia familia kama wako na njaa. Sasa inachangia kwa wingi wa mawazo mpaka mtu anaamua kujitoa uhai.
Hizi vitu za kujitoa uhai inaongezeka juu ya nini? Hii siasa inapiga Kenya hii ndio inaleta vitu kama hii, kulingana na maisha ngumu yenye iko saa hizi, ndio inaleta mambo kama hii. Juu watu wenye wako na pesa ndio wanaleta visa kama hiyo. Hao watu wenye wako na pesa ndio kuna vile wanachukua watu kama sio watu binadamu kwa nchi hii. Hiyo ndio unaona watu wanajiua. Juu sasa watu hizi vita zinatokana na hii. Juu sasa unapata mtu mwenye hata sio blood wako unaenda kukaa nayo juu ya pesa. Sasa mwishowe shida inatokea. Huwezi mheshimu na yeye pia hawezi kuheshimu.
Na una feel ni nini inafaa ifanywe ndo watu waache kujitoa uhai?
Kusema ukweli, watu wanafaa wahamasishwe, na wale wako ndani ya ndoa wawe watu watulivu. Juu unaangalia wale ambao wameoa na wako na familia, unapata pale kwa nyumba, unapata mwenzi wake anampatia pressure, mbona utekelezi hili, mbona utekelezi lile. Unapata sasa hapo anaona ni kama pengine bibi ama bwana ni kama anampatia pressure. Sasa katikati hiyo harakati anaona hakuna haja endelee tu kusurvive. Ama badala aumize mwenzake, anaona tu heri tu ajitoe, mwenzake tu abaki aking'ang'ana na maisha. Tena kuna hii issue ya usaliti ndani ya ndoa. Unapata kama we ni mwanaume ama we mwanamke, umevumilia mwenzako wakati maisha ilikuwa ngumu, na inafika mahali wakati maisha imekuwa mzuri, unaona yule mwenzako anakutema ama anakutupa, anachukua mtu mwingine ama anaoa mtu mwingine, ama vice versa. Unapata wakati ulikuwa na kazi, ulikuwa na mapato, mwenzako alikuwa anakutegemea, anafurahia muishi hiyo maisha. Lakini wakati unaona maisha imekukalia ngumu kidogo, mwenzako anadanganywa na mtu mwingine pale kando, anajitoa. Sasa unaona wewe ulikuwa unafanya kazi, nguvu zako zote, ile income ulikuwa nayo mshatumia na huyo mwanadada ama huyo mwanaume, na wakati umeishiwa, yeye sasa amekutoka. Na mahali pale yako unaona anakula, yeye ako na maisha mazuri, na wewe ulispend ile pesa ulikuwa nayo ama ile income ulikuwa nayo mkiishi na yeye. Sasa hapo naona sana sana makanisa wanafaa wahamasishe watu, waeleze watu ile mienendo wanafaa waishi. Wakati mambo ni mazuri, Mkae pamoja. Wakati mambo ni mangumu, mkae pamoja bila kuwa na ile tamaa ya kuangalia mapato. Inapata hiyo mapato ni kama ndio inafanya msurvive pamoja.
At least Kenya ningeuliza serikali kama sasa hivi vijana wengi wameingia kwa, unapata vijana yuko kazi, pia makampuni kazi imepungua kwa hali ya juu. Hasa ile kupungua kazi, tungeomba wape vijana wetu at least kila mtu akuwe na pahali pa kujishikilia kwa kazi.
Kitu ya kwanza tunahitaji ni upendo, inahitajika ya kwanza. Kwa hivyo tuseme kama ni mzazi ama yule guardian anahitaji kuwa na mapenzi kwa huyu kijana ama msichana, ili awe anajihisi kana kwamba ni mtu anafaa pia kuishi na kuwa na maisha bora ama kutengeneza pia maisha yake, asiwe na mambo anafikiria yale mafikira mabaya.
I think kama sasa kama ni hiyo maneno ya depression, serikali inaweza leta kama naweza sema nini, kama ma therapist wenye wanaweza wasaidia.
Kenye naweza sema kenye kinaweza fanywa labda kifanyike na serikali kuu kuangalia maisha ya wale watu wenye wako hali ya chini, waangaliwe, watafutiwe kama ni vibarua, kazi mingi. Kama hapa Kenya tuko na shida kubwa sana, as in, kama ni ujenzi wa mabarabara, tunapata ujenzi wa barabara unapewa kampuni za nje ya nchi, na tukipatiwa zile kampuni za nje za nchi zikipatiwa ujenzi wa barabara zinatumia watu wao wenyewe kujenga zile barabara. Lakini nasema kama kuna uwezekano wakipewa wanaajiri wa Kenya, inakuwa sasa kama mwenye amepewa kazi peke yake ndiye atakuwa anapata ile faida kutoka nje, lakini hao wafanyikazi wengine wote wanakuwa wametoka hapa nchini.
Hii kazi wakati huu ni kazi ngumu sana, kwa sababu hata kuna machachi na wanajaribu kufanya hata kuhutubia vijana, lakini vijana hawasikii kwa vile hata asubuhi sana kijana anaamukia hiyo ndawa ya ulevi, na ndio hiyo inatakiwa ichunguzwe sana.
Wakaweza kufungulia watu nchi, kila mtu arudi mahali alikuwa, inaweza kuwa ni afadhali. Juu saa hii at least corona iko juu vile sana, juu hata ukiangalia watu wengi saa hii hata hawavai mask. Ni kuonyeshana mtu amechoka na hiyo ugonjwa, umfungulie tu nchi tuendelee na kazi vile inafaa. Na kama mtu atarudi mahali alikuwa atapata space ingine, sasa aanze biashara ingine. Lakini sasa kuna biashara unaweza anza kufanya kama ni ya matunda ama nini, mtu anaogopa, anaona unashika ama nini, anaona bado kuna anaweza gonjeka. Sasa hata hiyo matunda huwezi uza, unauza tu kidogo, ukipata pesa kidogo, ukifika kwa nyumba inakuwa ni balaa. Juu ukitishwa chakula haiko.
Serikali ikuwe karibu na watu na serikali iangalie vile inaweza kuwapanga watu kulingana na vile wanaweza kuwa karibu na hao, ili waangalie kama wanaweza kuwahimiza waache namna ya kujiua ama kujinyonga.
Serikali ndio iweke maisha ikuwe mzuri. Maisha ikikuwa mzuri, hizo visa zitapungua, lakini maisha ikikuwa mbaya kama saa hizi, hizo visa haiwezi pungua.
Na wewe kama mwananchi unaweza kuwa na ushauri upi kwa ule mtu labda anahisi maisha yake ni magumu na labda anataka ku give up, like anataka kujua, unaweza mwambia aje?
Okay, chenye naweza sema kwa watu wale ambao wako na changamoto kama hizo ni wakae chini. Kama ni watu wa kanisa, wajaribu uende pale kwa wale viongozi wa kanisa, waeleze shida zao, waone kama kuna vyenye wanaweza saidika kupitia kwa kanisa. La sivyo, kama kuna wale wengine wanaweza kuwa wanakaa vizuri na watu wa society, wanaweza enda kwa wale wazee wa vijiji, wale wa nyumba kumi, waeleze shida zao, ama waende mpaka hata kwa chief, waone kuna venye wanaweza saidiwa. Kama ni ndoa bado isimame, kama ni changamoto ya kazi waone venye wanaweza tatua. Juu kazi ni mingi, na tena watu waje kuchagua kazi. Juu ile kazi iko hapa saa hii Kenya ni ile kazi inapatikana, si ile kazi mtu anataka.
Kitu yenye naweza muadvise, kazi unaweza toka, hakuna kazi ukitoka hivi Unaweza enda, stress ni ukue yani uko free na kila mtu, juu ukikaa the moment umekaa uko peke yako unapatanga uko na stress, lakini ukienda kwa marafiki wanakupeanga advice, at least hata ukitoka hivyo kwa barabara unapatanga kuna kitu inafanyika, maybe either unapata kazi ama unapata beshte anakusaidia kimawazo.
Kwa mtu kama anafikiria mambo kama hayo, naweza sema asife moyo, yani ajipige tu moyo na awe na nguvu na asijaribu, asione kana kwamba hapo ndio mwisho, kwa sababu ndio sie wa kwanza ama wa mwisho kuwa kupitia maisha kama hayo. Ndio ni wengi wamejaribu kupitia maisha kama hiyo, lakini wao wanang'ang'ana tu kivyao na wanatafuta ushauri kutoka kwa watu. Kwa hivyo kitu cha maana cha kwanza ni kutafuta ushauri kutoka kwa watu na ama kutafuta mahali ambapo pana amani kidogo na kujitenga na yule anayekuweka hayo mafikra ama yule anayekusukuma na hayo majanga. Ndio.
Okay, mi naweza mwambia tu asijiue, anaweza tu tafuta usaidizi kwa either mafamilia ama kama familia hawezi muelewa, atafute tu mtu kama tu therapist hivyo.
Kwa wale watu wanapitia maisha, kenye naweza sema wanaweza jaribu maisha mengine mbadala, kama tuseme kama ni hiyo nimeongelelea kuhusu watoto wenye wanasoma na mtoto mzazi mwenye hawezi jilipia school fee hapa, kama ni Nairobi, unajikakamua, kama ni nyumbani unarudi nyumbani kule, maisha ni rahisi kidogo. Maisha unaweza enda uendelee nayo, unaweza anza kilimo huko, ama kama ni wale watu wanaishi hapa Nairobi kujilipia manyumba, unaweza toka hapo uende nyumbani, uende huko, maisha ni rahisi kidogo, na hapo I think unaweza saidika kidogo.
Hii maisha ya watu kama haya, mtu kitu mzuri akijulikana na wale wako karibu na yeye ni kumwangalia na kumuitia hii wanaitwa mapasta, kwa sababu ndio wengi wa kuzungumza naye, alafu mambo ingine anakomesha kwa akili yake.
Kitu yenye iko unaibeba tu ni kwa muda, itaenda iishe na Mwenyezi Mungu atatubariki tu, hii ugonjwa itaisha. Na usikae chini na usitegemee Bwana peke yake, pia wewe ufanye kakitu ndio at least msaidiane. Ukikuja na 100 na yeye akuja na 100, ni 200, inanunua unga na mboga, hiyo siku inaenda.
Ushauri wangu ni kwamba wajikaze na wafunge mkanda kulingana na wakati huu wa janga hili la corona.
Kujitoa uhai ni stress. Hata mimi naweza jitoa uhai kiumana. Inaweza kuwa mbaya mpaka hata mimi saa zingine hata mimi naweza jitoa uhai. Sasa serikali ya hii nchi ya Kenya iangalie mambo kama hiyo. Hiyo ndio inaleta shida kama hiyo. Hii siasa inaendelea Kenya hii ndio inaleta kujitoa uhai. Mimi naweza sema ukitaka kukaa na mtu usiangalie mtu ati mtu anakaa maisha mzuri. Unaweza kaa hata na chokora na pengine ukae na amani. Usiangalie mtu anatembea hivi ndio huyu mtu naweza kaa nayo. Blood yako pengine hata ni mtu maskini kama sisi. Hiyo ndio inaleta situ kama hiyo. Ndio ona hizo vitendo zinafanyika. Sasa serikali irudishe uchumi chini, ndio watu wa hizo vita zirudi chini.
Basi mtazamaji, kulingana na maoni yenu, ni jukumu langu na lako kuhakikisha jamaa na marafiki zetu wanaopata changamoto katika maisha hawafikii kiwango cha kujitia kitanzi. Christabel Kalunda, runinga ya EBN, Nairobi.